And even to feed others outside Samburu County.
Na ada za ziada shuleni zinaendelea kuwa mzigo mkubwa kwa wazazi, huku taarifa zikionyesha kuwa huenda serikali tayari inafahamu jinsi baadhi ya shule zinavyokusanya fedha zao nje ya mfumo rasmi wa ada. Licha ya malalamiko ya mara kwa mara na onyo kutolewa, hali hiyo bado inaendelea na sasa inaibua maswali mapya kuhusu iwapo hatua za kutosha zinachukuliwa kukomesha tabia hiyo.
Wazazi wanaendelea kubeba mzigo wa ada za ziada shuleni huku ikibainika kuwa huenda serikali tayari inafahamu jinsi baadhi shule zinavyokusanya fedha kutoka kwa wazazi kwa njia zisizo rasmi. Licha ya malalamiko ya mara kwa mara. Swala hili liliibuka wakati wa mkutano kati ya mkuu wa wafanyikazi wa serikali, wakuu wa shule na wanachama wa bodi za usimamizi wa shule. Katika mkutano huo, ripoti ya ukaguzi iliwekwa wazi jinsi baadhi ya shule zinavyoomba wazazi kutoa fedha moja kwa moja nje ya muundo rasmi wa ada za shule.
There are some schools that are national schools and they draw students from very poor background and they join these schools. But you get they have set a limit and said, for you in Form 1, Term 1, you have to pay this amount of money. Some parents are not able to pay and you cannot complain because you know your child can be intimidated.
Malalamiko kama hayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara hata bungeni, ambapo wabunge wanaowadhamini wanafunzi katika taasisi mbalimbali wameeleza wasiwasi wao kuhusu mzigo unaoongezeka kwa wazazi.
Where is the accountability for this money? Because this money is being paid by parents, it's public money to a public institution. Is there accountability for that money? Is it audited?
Wakati huo huo, Wizara ya Elimu imekuwa ikitoa onyo kali dhidi ya ada haramu, lakini wakosoaji wanasema onyo hizo zimekuwa kama vitisho baridi kwa sababu utekelezaji wake umekuwa dhaifu. Mara nyingi jukumu la kuripoti makosa haya huachwa kwa wazazi, lakini wengi wao huogopa kulalamika kwa hofu ya watoto wao kuonewa au kukosa njia salama na wazi za kuwasilisha malalamiko.
After Naivasha gazetted the fees for all levels of basic education institutions. So the gazette notice is there. So I want to reaffirm that action was taken.
Mjadala unaoendelea sasa unaibua swali muhimu. Serikali itaendelea kwa muda gani kuonekana kana kwamba inaangalia tu huku baadhi ya wakuu wa shule wakiendelea kutoza ada za ziada, huku wazazi wakiendelea kubeba gharama hizo na uwajibikaji ukionekana kwa muda mdogo? Shinikizo linaongezeka kwa serikali kuchukua hatua thabiti badala ya kutoa onyo pekee. Ann Musungu, KTN, Nairobi.